Sasa wakati kunatajwa rushwa, TAKUKURU wamehojiwa na kunukuliwa na vyombo vya habari, wanasema mbona sisi hatuna taarifa ya rushwa?
Taarifa hazijawafikia.
Hazijawafikia. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba je, taarifa ya bodi ya ligi ni ya kupikwa? Na hiyo hofu kwamba bodi ya ligi haiko rafiki na Yanga ndio inakotengeneza huu mgogoro. Sasa ni nani anaweza kuwatoa shaka Yanga? Nani anaweza katoa shaka bodi ya ligi? Ni kauli za viongozi wa bodi ya ligi kwenye kulenga uso wa mamlaka. Lakini babu wa kutoka kwamba mwaka fulani tuliwaonea huruma, mwaka fulani sijui tulitumia busara, sijui mimi nimewapendelea fulani wamenufaika na mimi, upendeleo haijawahi kuwa sifa. Ukisema mtu umempendelea maana yake umenyima haki za watu wengine. Kauli ambazo majibu ambayo Young Africans wamejibiwa na bodi ya ligi pia yamewafanya waone kabisa kwamba mboga imefunikwa sasa iliyochacha kwao inanuka. Shida yetu sisi ukiondoa haya makosa yaliyotokea, lakini kosa kubwa la kwanza ni kuleta busara kwenye kanuni. Kama kanuni inafasiri hivi, ni bora msimamie kanuni, busara isitangulie. Mkileta busara kwenye kanuni, maana yake mnapindisha kanuni. Lakini la tatu la kuitaka bodi ya ligi ijiuzuru ni kama lilikuwa ombi kwa TFF. Ombi hili nalo sasa kabla halijajibiwa kikanuni au kusikilizwa na kujibiwa, bahati mbaya lilijibiwa kwenye mahojiano aliyofanya Wallace Karia, rais wa mpira wa nchi. Kitu ambacho Young Africans wanaona oho, sasa hapa tunatolewa rumande, tunapelekwa jela. Bodi ya ligi imefunika mboga ya kuchacha, sasa inanuka kwa Yanga. Ndio maana kumekuwa na mkururo wa hizi sauti kutoka huko kule, baada ya kudhani kwamba hawapewi nafasi ya kupata utulivu Young Africans kupitia madai yao.
Waligani mtazamaji wa Bongo Headlines, unakuja kupata taarifa za kimichezo kupitia chaneli yetu ya Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera atakuwepo Medadius Mandoro. Kupata taarifa za kimichezo zenye uhakika na uweledi unazipata kupitia Bongo Headline, na hapa tutazungumza na kocha Mwalimu Zuberi Mkalaboko atupitishe katika maeneo kadha wa kadha. Tunakumbuka ni mambo mengi yanaendelea sana kwenye ligi yetu. Wazee wa Yanga nao pia kuna kauli ambazo wamezitoa. Kauli zimekuwa ni nyingi. Zuberi Mkalaboko atatupitisha katika mapazia hayo na kuacha chumba kikiwa wazi, kwa maana atatupitisha kwa uweledi kweli kweli. Tujiunge na Zuberi Mkalaboko. Kaka Zuberi, kwema?
Akwema, mambo vipi?
Afya uko vizuri?
Mambo fresh. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umezisikia kauli za wazee wa Young Africans?
Nimezisikia. Unajua bodi ya ligi imefunika mboga ya kuchacha, sasa inanuka kwa Yanga. Ndio maana kumekuwa na mkururo wa hizi sauti kutoka huko kule, baada ya kudhani kwamba hawapewi nafasi ya kupata utulivu Young Africans kupitia madai yao. Lakini hoja sio kupewa madai, yani kujibiwa kama unavyotaka, isipokuwa taratibu za majibu ndio zimeleta mgogoro mwingine. Unajua wale Young Africans baada ya kuandika barua yao ya malalamiko ikiwa na maazimio yale matatu, likiwemo la kutaka warudishiwe gharama za mchezo, lakini wakienda mbali wakiomba alama tatu, lakini azimio la tatu wakiitaka bodi ya ligi ijiuzuru, ambako rasmi ni kama azimio hili walikuwa wanalielekeza TFF ambaye yeye ni organ iliyounda bodi ya ligi. Majibu yaliyotoka bodi ya ligi wamejibu eneo moja tu, wamejibu maeneo mawili. Wamejibu eneo la kwanza suala la gharama za mchezo kwamba watapitia wataona nini wafanye. Eneo la tatu walilojibu, wamejibu suala la alama tatu kwamba kikanuni, ukirejea kanuni kama ya 17 hivi inavyozungumza, inataka ili mtu apewe alama za mchezo basi zile kanuni za mchezo zile zimefuatwa. Bahati mbaya mchezo ule tayari bodi walikuwa wameutangaza kwamba hautofanyika, kwa hiyo haukufuatwa. Lakini la tatu la kuitaka bodi ya ligi ijiuzuru ni kama lilikuwa ombi kwa TFF. Ombi hili nalo sasa kabla halijajibiwa kikanuni au kusikilizwa na kujibiwa, bahati mbaya lilijibiwa kwenye mahojiano aliyofanya Wallace Karia, rais wa mpira wa nchi, kitu ambacho Young Africans wanaona oho, sasa hapa tunatolewa rumande, tunapelekwa jela, kwa kudhani kwamba angalau labda wangesikilizwa na vitu kama hivyo. Sasa ile hali ndio imewatolea imani Young Africans kupitia madai yao kwamba kuona kwa bodi ya ligi hawawezi kupata haki, kwa TFF hawawezi kupata haki, na hivyo wanadhani sasa tunachezaje mchezo ambao tunaulalamikia. Kwa nini? Ziko sababu. Lakini tukijaribu kusema, tumesema mara nyingi na kurudia, shida yetu sisi ukiondoa haya makosa yaliyotokea, lakini kosa kubwa la kwanza ni kuleta busara kwenye kanuni. Kama kanuni inafasiri hivi, ni bora msimamie kanuni, busara isitangulie. Mkileta busara kwenye kanuni, maana yake mnapindisha kanuni. Sasa ukiangalia kauli ambayo imetolewa na Wallace Karia ilikuwa ni kauli ya kiutawala kwenye mgogoro wa kikanuni, kwa sababu yeye alitoa maoni yake juu ya maamuzi ambayo na yeye alikuwa sehemu ya maamuzi kwenye eneo gani. Sababu unapoleta maoni TFF kabla hajafanya maamuzi na ukitolea maoni yako kwenye maamuzi, wanadhani moja kwa moja wewe ni rais ambaye ni kofia ya taasisi, pengine una influence hayo maamuzi. Lakini ukitoka hapo pia kauli ambazo majibu ambayo Young Africans wamejibiwa na bodi ya ligi pia yamewafanya waone kabisa kwamba mboga imefunikwa sasa iliyochacha kwao inanuka.
Kwa maana kwamba wanaona mbona tumeuliza mambo haya hatujajibiwa. Lakini kwa mfano hoja ya kuitaka bodi ya ligi ivunjwe ilikuwa imeelekezwa TFF. Bahati mbaya Wallace Karia ni kama hiyo hoja anaiona ni kama ya upuuzi. Na ndio maana anasema kwani wao hawakosei, mbona waambiwi wajiuzuru? Fasiri yake ni kwamba nadhani wajitafakari, nadhani ingekuwa baada ya kusikilizwa ikasemwa hivyo, lakini kuisema mapema fasiri yake ni kwamba kama kapuuza hoja za Young Africans.
Nao wajitafakari.
Young Africans ni taasisi, hoja zile zimetoka kwenye kamati tendaji ya kwao. Sasa wanaona kama wamepuuzwa, yani imedharauliwa taasisi yao. Na wakati huo Rais Karia alikuwa anaweza kana anazungumza labda kwa muktadha kwamba anazungumza, lakini Young Africans wanatazama kama imedharauliwa taasisi yao. Ndio maana nikakwambia kauli ya bodi ya ligi, Young Africans wanaona mboga ya kuchacha imefunikwa kwao, inanuka na bodi ya ligi. Ndicho ambacho kinapelekea hii hali sasa, na kama tamko yanatoka kwa maana kwamba hawaungani na bodi ya ligi. Lakini iko namna ya kufanya ambayo unaona TFF wasiogope lawama. Shida ya TFF wanaogopa lawama, wanaingia uoga wa lawama. TFF waache uoga wa lawama, watoke mbele, watoe kauli kama mamlaka iliyonyooka kuliko kuviziana majibu na kuviziana upande. Unajua sasa hivi mgogoro huu unavyoendelea, wao nao wameingia kama sehemu wanafikiri nani atawashabikia. Sasa bahati mbaya mpira wa nchi, huku upande una Yanga, huku upande una Simba. Wakati Yanga wanavita na bodi ya ligi, Simba wanatumia eneo kama kutengeneza ziaka. Sasa TFF waache kuogopa lawama, watoke mbele, watoe kauli inayoelekeza mpira wetu unakwenda wapi. Ikiendapo itatokea hii hali, akatokea mtu nje ya TFF akaja kutoa kauli, na sio kutoa kauli ikaonekana imetulizwa na watu wengine. Maana yake tuna viongozi ambao hawawezi kutatua migogoro kwenye taasisi, Kwa hiyo ndio sura ambayo nikitazama hii dhana inatupeleka huko. Lakini kiukweli mwenendo huu unavyokwenda na kimya hiki kinavyoendelea, matamko yanatoka, wenye mpira wao wamekaa kimya, maana yake ni waoga. Sasa kama TFF ni waoga ni kitu ambacho kitakuwa cha ajabu sana. Lakini Rais Karia kauli yake na hiki ambacho kinaendelea Young Africans, wanao sababu ya kutoa statement. Watoe statement, official statement, jamani. Hili jambo linashughulikiwa na kama liko kwenye mambo yetu ya ndani tujue, na kama Young Africans wanapeleka kujua basi tujue, lakini kusitokee sasa lugha za kuharibu mpira. Sasa bodi ya ligi TFF wako kimya, kwa nini? Nao sasa hivi wanatumia kama chao, oh, mara unaposti sijui miaka 5 ya Wallace Karia. Huu sasa mnaingia kama kujibizana kimbea na majungu, yani kama mnazodoana.
Posti mafanikio ya Rais Karia.
Kuhusu mafanikio ya Karia, nani asiyejua mafanikio ya Rais Karia? Kwa hiyo hii ya kuposti posti ni kama kukoleza, yani kama sasa yani TFF nao baada watulize msuli nao wanatunisha msuli. TFF ni mamlaka. Young Africans ni taasisi ambayo inafanya kazi na hii mamlaka. Kwa mamlaka inatakiwa isimame kuleta dira ya mamlaka. Kama ni kauli za Karia ya nani za kiutawala, sio lazima uombe radhi. Unaweza ukatoa taarifa ambayo ikasaidia kujua wapi tunaelekea. Lakini sasa hivi bodi ya ligi jana kahojiwa mzee Mguto kavuruga tena. Anaongea vitu vya busara kwenye maeneo ambayo ndio yametufikisha hapa. Sisi tunachochelewa ni kufuata busara na kuacha kanuni. Hata hii game itufikisha hapa kwa kuacha busara kufuata kanuni. Sasa kwa mfano Young Africans. Young Africans wana mashaka na bodi ya ligi baada ya majibu ya utata kwenye maombi yao. Na yapo katika maeneo matatu. La kwanza, Young Africans katika taarifa ya kuahirishwa dabi wanaambiwa kwa sababu za kiusalama. Sababu za kiusalama wanahoji kabla ya mchezo, baada ya mchezo au wakati wa mchezo. Kabla ya mchezo, afisa wa usalama, mechi kamishna pamoja na wale watu wanaohusika na tiketi uwanjani huwa wanakaa kikao. Baada ya kuridhika mambo mazuri ndio wanakwenda kufungua uwanja ili watu waingie, na maafisa polisi wakisimamia. Hilo jambo lilifanyika, ndio maana uliona watu kwa Mkapa wameingia. Maana kile kikao kilikalika. Sasa ni nani anaweza kusema kwamba kuna viashiria vya usalama vilikuwa hakuna wakati watu walikaa kikao na milango imefunguliwa? Ndio eneo la kwanza Young Africans wanaona bodi ya ligi wanachachisha mboga wakati wao inawanukia. Lakini eneo la tatu inatajwa rushwa. Katika muundo wa kamati yetu ya bodi ya ligi pamoja na TFF hakuna afisa wa rushwa mweledi mule. Ni kwamba rushwa inabainika na TAKUKURU kwa mujibu wa sheria nchi yetu. Lakini sisi wenzetu waliokwenda mbali, bodi ya ligi inakuwa na chombo cha uchunguzi ambacho kimekuwa kimesheheni maafisa ambao wanafanya hizo kazi. Ukienda La Liga Santander, nenda English Premier, utasikia una investigative committee, chombo chao cha uchunguzi ambacho kina maafisa wenye hizo sifa, ima wamepita kwenye hivi vyombo na weledi. Sisi bodi ya ligi ndio maana tunaona pana shida. Ikifika eneo la uchunguzi, maana yake wategemee mamlaka zingine. Hatuna maana kwamba hizo mamlaka haziwezi kufanya kazi kwa sababu zimeundwa kwa mujibu wa sheria ya bunge na zina nafasi hiyo, lakini tunataka tuone vyombo ndani vile vinaweza kujichunguza ndani. Kama una kamati ya maadili, unakosaje kamati ya uchunguzi wa mambo mbalimbali? Sasa wakati kunatajwa rushwa, TAKUKURU wamehojiwa na kunukuliwa na vyombo vya habari, wanasema mbona sisi hatuna taarifa ya rushwa?
Taarifa hazijawafikia.
Hazijawafikia. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba je, taarifa ya bodi ya ligi ni ya kupikwa? Na hiyo hofu kwamba bodi ya ligi haiko rafiki na Yanga ndio inakotengeneza huu mgogoro. Sasa ni nani anaweza kuwatoa shaka Yanga?
Nani anaweza katoa shaka bodi ya ligi? Ni kauli za viongozi wa bodi ya ligi kwenye kulenga uso wa mamlaka. Lakini babu wa kutoka kwamba mwaka fulani tuliwaonea huruma, mwaka fulani sijui tulitumia busara, sijui mimi nimewapendelea fulani wamenufaika na mimi, upendeleo haijawahi kuwa sifa. Ukisema mtu umempendelea manake umenyima haki za watu wengine. Sababu mtu akipendelewa manake kapewa kitu asichostahili. Sasa nini ambacho tunasema viongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF, na haswa TFF, kwa sababu jambo hili sasa bodi ya ligi unaonekana Yanga ndio wataki kuelewana. TFF, Rais Karia watoe statement ya kurudisha mpira kwenye ramani. Statement hapa sio ya kumuonya Yanga, kuonyesha bwana hayo yote yanayoendelea mamlaka inashughulikia, hivyo tunayasikiliza katika utaratibu. Mashabiki na wadau wa mpira watulie. Vyombo si vipi kuzita vilabu wanashindwa nini? Shida ni kwamba wanaogopa. Watu wanalalamika na wenyewe mnatafuta watu wa kuwasifia. Ndio kinachoonekana kwa upande wa TFF. Watu wanalalamika, page ya TFF inaposti habari kwamba oh, si rais ana mafanya. Nani sijua Rais Karia amefanya makubwa katika mpira wa nchi? Nani anashaka na uwezo wa Rais Karia?
Na kwa nini iwe sasa hivi?
Si juzi tu ametoka kusema muongeze minne tena. Nani anashaka na uwezo wa Rais Karia? Mapungufu hayakufanya aondoe ubora wako. Mapungufu hayakufanya aondoe ubora wako. Rais Karia ana uwezo wa kufanya hivyo vitu. Kwa hivyo mimi nadhani wajipe muda hawa watu. Wajipe muda wasikilize nini ambacho kinajiri. Kwa hivyo.
Huko tunaiona Young Africans ama tetesi za chini kwa chini ya kapeti zinasikika kwamba wamepeleka barua kasi ili mambo yao yazidi kushughulikiwa. Swali langu ni kuuliza hizi kamati zilizopo hapa kwetu kwenye swala hili hawawezi kulimaliza?
Ili uende kasi, utaratibu wa wazi unatakiwa uanze ndani. Lakini pia unaweza ukaenda kasi bila kuanza ndani endapo utathibitisha kwamba mamlaka za ndani haziwezi kukupa haki. Unanielewa?
Thibitishe.
Utaratibu unataka anzia ndani, kamati ya nidhamu, kamati ya rufani, si kamati ya maadili. Lakini ukiona huko ndani umeshindwa unaenda kasi. Lakini vile vile unaweza ukaenda kasi bila kupita hizi kamati endapo utathibitisha kwamba ndani ya hizi kamati siwezi kutendewa haki. Sasa ni juu yako wewe mthibitishaji kwamba ndani ya kamati siwezi. Kwa mfano Young Africa, kwa mfano wanachodhani wanaweza kuthibitisha kwamba kwa kauli ya Rais Karia, mwenendo wa bodi ya ligi na maamuzi yake na wanachokiona kwamba hawezi kutendewa haki. Wakithibitisha hivyo na kule mamlaka zikapima, unakwenda, kwa sababu hizi international tribunal zina milango ya namna ya kuzifikia. Lakini la kwanza ni kuonekana kwenye hizi local tribunal, mkishindwa mnaweza mkaenda huko. Lakini unaweza kaenda huko endapo utathibitisha ndani hapa sitotendewa haki.
Na utathibitisha kwa nani?
Unathibitisha kwenye international tribunal kwamba ndani ninavyoona chombo hiki hakiwezi kutenda haki kwa sababu kina hiki, kina hiki, kina hiki. Kwa mfano wakachukua zile statement za Rais Karia, jinsi alivyozungumza, komenti zake, wanaona kabisa TFF hatuwezi kutendewa haki na kamati zake, sababu ndio rais wa mamlaka. Kama ana mtazamo huu, hao wengine watafanyaje kama itapimwa hivyo? Lakini nadhani tusitamani Young Africans waende kasi. Kwa watu ambao tunataka mpira wa nchi uende sawa, namuomba Rais Karia na kumshauri na kumsisitiza, yeye ndio rais wa mpira wa nchi, asiwaogope Young Africans, asiogope lawama, asisubiri watu wa kumshangilia, asiwaogope Young Africans, asiogope lawama, asisubiri watu wa kumshangilia. Yeye ana dhamana na mpira wa nchi. Kauli yake sio moja, ana kauli nyingi tu anazoweza kutoa. Anaweza akatoa leo, akatoa kesho, lakini arudi atoe kauli ya dira. Huu mgogoro uko kwenye mikono ya Rais Karia. Sasa uko kwenye mikono ya Rais Karia, atoe dira, vilabu viko chini yake.
Ushatoka bodi ya ligi.
Hii ya kuposti sijui mitano tena akafanya nini, haiwezi kusaidia mpira wa nchi. Mpira wa nchi kwa dhamana ya Karia na wenzake. Asikubali watu wajifanye kwamba hawa Yanga wajinga sana, asikubali watu wameweza kumwambia nina mamlaka sana, asikubali kuweza watu wakamwambia bwana wewe hawa hapa hawa watakufanya nini, asikubali, kwa sababu kwenye vita au kwenye mvutano mnachotakiwa mumalize mvutano. Ili jugwe hili la kuvutana haliwezi kusaidia mpira wa nchi. Arudi atoe kauli, sio kuomba radhi. Hapa lazima nirukie, sisemi aombe radhi, atoe kauli ya dira kwamba mamlaka inajua kinachoendelea na watatoa nafasi. Sababu Africa Club iko chini, waite wamalize mambo haya ya kujadili hivi. Tunaanza kugundua udhaifu wa viongozi wetu. Maana wakati mwingine hata wakianza kuhojiwa unagundua tena wanaibua madudu mengi. Unajua ukisema ukiondoka watu wanaibua mambo mengine. Rais Karia anaumudu mgogoro, wapambe awaweke mbali, aangalie washauri wazuri. Unajua shida sisi tuna watu ambao wanapenda kuishi kwenye migogoro. Kuna mtu hapa anataka kujifanya hapa sisi tutakusaidia. Huyu sio Young Africans. Kauli yoyote itakayotolewa na TFF kwa faida ya mpira wa nchi, Young Africans watulie. Wasikilize TFF. Shimo hili limeletwa na TFF. Yanga wanatangaza migomo, wanataka kusikia TFF ina dira gani.
Sasa kimya
Akijengi.
kwa kujificha tu kwamba sisi ndio mamlaka ya mpira. Mamlaka ya mpira sio kimya tu, na wakati mwingine kutoa dira na kulinda mpira wenyewe, kulinda mpira wenyewe na kuepusha migogoro kama hii. Kwa hiyo Young Africans wana hiyo kazi waifanyika. Nadhani imeeleweka.
Na huo ndo mwarobaini wake.
Mwarobaini, mwarobaini.